Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Mwanzoni mwa mwezi wa nane ambapo ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa nane ambapo ilifanyika harusi ya bibie Esma Platnumz na Msizwa ambaye ni bwana wake mpya, na hivyo basi iliweza kutoka taarifa ambayo iliweza kumhusisha mtu mzima nguri wa Bongo Flava nchini Diamond Platnumz kwamba huenda huu mwezi ukawa ni mwezi wa yeye kwenda kulipa mahali. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. E bwana, wakati wa harusi hiyo ambapo Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz alikuwa anaolewa, iliweza kutoka taarifa ambayo ilizungumzwa na mlezi wa WCB, hapa namzungumzia Mr. Paul Makonda, yeye akisema kwamba aliweza kukabidhiwa jukumu la kuhakikisha Diamond Platnumz anaweza kuoa, lakini akasema kwamba mwezi wa nane kabla haujaisha watakwenda kulipa mahali. Hilo ndilo ambalo jambo kiukweli liliweza kuwafikia wadau wakubwa kabisa ambao wanapenda tasnia ya muziki. Lakini pia vile vile kama unapenda tasnia ya muziki unaweza ukafuatilia maisha ya msanii ambaye unampenda. Hivyo basi kwa upande wa mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wote wa WCB, ilikuwa ni taarifa moja nzuri, na mwisho wa siku naweza nikasema kila mmoja alisubiri kuona je, ni nani anakwenda kulipiwa mahali. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba hilo jambo lilileta utata mkubwa, na hivyo basi taarifa ambazo zimeweza kutufikia kutoka katika management hiyo, naweza nikasema kwamba huenda baada tu ya kulipa mahali ndoa ikafanyika mara moja. Na sasa si tena la kujiuliza kwamba nani anakwenda kuolewa. Hapa anayekwenda kuolewa ni bibie Zari the Boss Lady, ambaye kiukweli amekuwa na muunganiko mzuri baina yake yeye na Diamond Platnumz, na hivyo basi hata watu kusema kwamba inakuwaje sasa Simba ukaende kuoa nje, kwa nini usivute jiko la bibie Zari ambaye tunatambua kabisa kwamba huyu ni mzazi mwenzako na amekuzalia watoto wawili, na pia vile vile watoto wako wanaopenda mama yako anaendana au nyota zao zimeendana na bibie Zari. Lakini pia vile vile masuala mazima ya maendeleo ambayo mmekuwa mkiyafanya wewe na bibie Zari the Boss Lady, na ni jambo ambalo kiukweli inatosha kuweza kusema kwamba nyinyi mnafaa kuwa mke na mume. Lakini mimi naweza nikasema hilo jambo halijaishia hapo, bado watu wameendelea kuonesha interest zao, na hivyo basi wengi wakiwa wanavutiwa na couple hii kutokana na taarifa ambazo zinaendelea na kuonesha kabisa kwamba hawa watu wawili kwa sasa wana mahusiano ya asili, na hivyo basi mahali inakwenda kulipwa nchini Afrika ya Kusini. Je, ni kwa nani inakwenda kulipwa? Ni kwa bibie Zari. Kwa hivyo basi mimi naweza nikasema hili ninaweza likawa ni jambo moja zuri zaidi. Lakini pia vile vile Zari akiwa ameweka uwazi kabisa kwamba moja ya vitu ambavyo vimeweza kurudisha penzi lao na yeye pia akaamua kumkubali Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena ni kwamba mahusiano yake yeye na watoto wake. Unatambua kabisa kwamba Tiffah kwa sasa ni binti mkubwa akiwa ametimiza miaka 5 siku za hivi karibuni. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba amekuwa akiwaunganisha kati ya baba yake na mama yake kila wakati. Tiffah amekuwa ni mtu ambaye kiukweli anaweka mambo sawa. Kwa hivyo mimi naweza nikasema watoto wakati mwingine wanaweza wakarudisha furaha ambayo ilipotea na kuwa pamoja tena. Kwa hivyo hilo jambo mimi naweza nikasema kutoka katika familia hii ya Diamond Platnumz tumeweza kupata taarifa hizo, akiwa mmoja watu ambao kiukweli kila mmoja anamtambua Juma Lokole, ameweza kuvujisha na kusema kwamba Zari ni mwanamke ambaye ataolewa na Diamond Platnumz, lakini pale tu ambapo atalipiwa mahali basi mwezi wa 9 huenda ndoa ikawa mapema zaidi. Just imagine kwamba kama unavyowaona hapo Zari na Diamond Platnumz wakiweza kufunga ndoa itakuwaje na watu watawachukuliaje? Lakini pia vile vile unatambua kabisa kwamba mashabiki wao wanapenda kuwaona kwamba wawili hao wapo katika mahusiano. Mimi pia napenda kwa sababu wawili hao wamekuwa na combination moja nzuri zaidi. Mimi naweza nikasema jambo la wakati siku zote halijawahi kupotea hata siku moja. Awali tuliweza kusikia kwamba Diamond Platnumz mpango wake mkubwa ulikuwa ni kumuoa bibie Tanasha Donna Oketch ambaye yupo huko nchini Kenya, ambaye waliweza kuwekeana vikwazo fulani ambavyo viliweza kutokea na hivyo basi kutokea sintofahamu na hata wawili hao kutokuendelea na mahusiano yao. Unaweza kuona moja kwa moja kwamba wawili hao walikuwa na bondi nzuri, lakini Zari aliwahi kuzungumzia jambo hilo na kusema kwamba Tanasha anapaswa kuwa makini kwa sababu Diamond Platnumz anamtambua vizuri. Kwa hivyo unaweza kugundua kabisa kwamba kama Zari Anatambua Diamond Platnumz weakness zake, lakini pia vile vile anajua matatizo ambayo anayo. Linaweza likawa jambo zuri kwa sasa pale ambapo wataendeleza mahusiano yao pale ambapo walikuwa wameishia, kuweza kujua ni nini anapenda Diamond Platnumz lakini nini hapendi. Hiyo pia inaweza ikawa ni bonge moja la swala ambalo linapaswa kutazamwa kwa uwezo wa hali ya juu zaidi. Mimi kiupande wangu naweza nikasema kila kitu kitakwenda vyema kwa sababu Zari ni moja ya wanawake ambao inasemekana kwamba Diamond Platnumz kwa upande wake pale hawezi kufurukuta hata kidogo, kwa sababu Zari kwa sasa amekwisha maliza kila kitu. Zari anazo mali za kwake, anayo majumba, anayo magari, ana kila kitu ambacho unakijua. Kwa hivyo jambo ambalo analifanya kwa sasa labda ni jambo la maendeleo ambalo kiukweli linaweza likamfikisha mbele, na ni mtu ambaye pia vile vile Diamond Platnumz anapenda mtu wa kuwa na aina ya hiyo, kwa sababu kwa sasa umri wa Diamond Platnumz yeye anafikiria mambo mazima ya maendeleo. Kwa hivyo hiyo inaweza ikawa ni ishara tosha kwamba Zari ni mwanamke sahihi, lakini pia vile vile mwanamke ambaye atakuwa sawia na sambamba kabisa na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Wamekuwa wakihusishwa na watu mbalimbali, na unaweza ukaona kabisa hata Zari na watu mbalimbali kama Mwijaku waliwahi kuongea na kusema kwamba Diamond Platnumz huku kwa wengine anapoteza muda tu, mwanamke wake yeye ni Zari. Ingawa baada ya hiyo kauli unakuja kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz alianzisha mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile na Tanasha Donna. Ilikuja kusikika kwamba labda huenda Diamond Platnumz akaweza kurudiana na Wema, lakini hilo lilishindikana. Hamisa Mobetto yeye akifanyiwa interview pia vile vile aliulizwa kuhusiana na kurudiana kwao, akasema hilo ni jambo lisilowezekana kwa sasa tena. Hivyo basi mimi naweza nikasema sehemu pekee, kwa sababu hivi karibuni tumeweza kuona Diamond Platnumz ameendelea kujirudisha taratibu, na hivyo basi bibie Zari akiwa amempokea kwa mikono miwili na kuendeleza pale ambapo wameishia, linaweza likawa ni bonge moja la dili, lakini pia vile vile mashabiki wao wataenjoy sana, kwa sababu ni moja ya couple gold ambazo wamekuwa wakizitarajia siku zote kuweza kuona zinaendelea kuvuma na kufanya poa zaidi. Mchango wao na ukubwa wa majina yao, lakini pia vile vile mchango katika jamii ni kitu pekee ambacho mashabiki wamekuwa wakikipenda kutokana katika familia hii. Leo hii unaona Zari ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na ushawishi wake wa kufanya kazi maendeleo, na hivyo basi anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz. Wote wanaamini hicho kitu. Mimi kiupande wangu naweza nikasema hivyo, lakini pia tumekuwa tukiona baadhi ya comments za mashabiki wao ambao wamekuwa wakifunguka na kusema kwamba ni kweli pia Zari atakuwa ni jambo au ni mtu sahihi kuweza kupoa na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema hao mashabiki wameendelea kuiombea watu hao wawili ili waweze kurudiana. Mara kadhaa nimekuwa nikikutana na comments kama hizo, na hivyo basi naweza nikasema moja ya taarifa nzuri basi ni kwamba Diamond Platnumz na bibie Zari watafunga ndoa hivi karibuni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kukamilisha ule mpango wa yeye kwenda kulipa mahali huko nchini Afrika ya Kusini, basi jambo litalofuatia ni ndoa. Mimi naweza niseme kwamba inatosha kusema kwamba kwa sasa kumekucha, kwa sababu kapo hii itakuja kuleta kila kitu ambacho kilikuwa kimepoa basi kitarudi tena. Unakumbuka pale ambapo walikuwa na mahusiano wa watu waliweza kupata deals nyingi na makampuni mbalimbali ikiwemo GSM, Vodacom, waliweza kupata deals kama hizo, lakini mimi naweza nikasema ni watu ambao siku zote wamekuwa kimafanikio na kimaslahi mbele. Hata watoto wao pia wamekuwa wakihusishwa kuingia katika deals na makampuni mbalimbali. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.